Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako ni Hasani. Mtoto wa mama Hasani. Ni kijana ambaye kidogo kuna mambo fulani hivi anayapitia, sio mazuri sana kuyasimulia hapa. Anyway, brother, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Shwari, mambo yanaenda.
Fresh.
Uko poa?
Niko fiti mwana.
Mama yako wa hiari, Mama Salama, tumeona tukio kubwa sana limetokea. Mama Salama amekukataa, amekufukuza bana. We mwenyewe tukasema lazima tuongee nawe tusikie unasemeaje ile tukio lilivyotokea.
Kwanza mimi sijui nisemeje.
Mm.
Unajua tatizo kubwa chanzo mimi mama yangu.
Mm.
Mama yangu mimi bwana ana matatizo jamani. Yaani ana matatizo kiasi kwamba mimi nashindwa hata kuelewa.
Mm.
Mimi nimeishi vizuri na Mama Salama kama unavyojua ndugu zangu wenyewe mnaelewa.
Mm.
Mtu ambaye kanisaidia mimi katika matatizo, umeona mpaka mimi nimefikia hapa leo hii ni kwa ajili yake yeye ujue.
Mm.
Mama Salama namheshimu kama mzazi wangu, ni mzazi wangu kabisa, ni kwamba namheshimu, ni mamangu wa hiari, lakini ni kama mamangu mzazi kwa mambo anonifanyia.
Mm.
Sasa leo hii bi mkubwa wangu mimi ambaye hakunisamini tangu mimi naumwa mpaka nilipofikia, sijawahi kumuona.
Mm.
Hata shilingi 10 yake ya dawa sijui, yaani sijui nisemeje.
Mm.
Mama yangu mzazi ambaye alinizaa kabisa tumboni leo hii hakuweza kunisaidia.
Mm.
Kama yeye alikuwa anajua uchungu wa mtoto kweli, uchungu wa mwana anasema wajua mzazi, si ndio bwana?
Mm.
Sasa yeye hakuwa hata yaani sijui kwanza anachojitetea kwamba hajawahi kupata taarifa. Lakini mimi nahisi sio kweli, sio kama hajapata taarifa. Naamini alipata, sema tu kwamba kwa sababu tayari alishakuwa na mabaya yake na alishanikataa siku nyingi.
Mm.
Basi leo hii kapata taarifa, mimi niko kwa Mama Salama, nataka kufunga ndoa, mambo yangu yanaenda vizuri, nashukuru Mungu nimetulia.
Mm. Mm.
Anaanza tena mama, yani ndugu yangu yeye anaenda kule kwa
Kwa hiyo Hasani, Mama Salama amekukataa bana. Ulikuwa na mipango ipi labda na Mama Salama? Tuanzie hapo. Ni makubwa yapi ambayo mliyapanga kuyafanya wewe na Mama Salama?
Mama Salama. Ni mambo mengi kama nakwambia, yule mamangu wa hiari.
Mm.
Nimekaa pale kama nyumbani na mambo yangu mengi.
Mm.
Kubwa ni swala langu la harusi. Unajua mimi nataka kufunga ndoa ndugu yangu.
Mm. Mm.
Soon hapa. Kama nilivyowaambia mwanzo, Ramadhani inakuja hii hapa.
Mm.
Mimi nataka nifunge ndoa na Husna.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa mipango yote ya ndoa tayari inaenda vizuri, watu michango inaenda vizuri, yote anasimamia Mama Salama. Nafikiri swala la michango limeenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, nashangaa tu leo nakuja pale, kaja kijiweni kwangu kwanza pale kuniulizia mimi nilikuwa sipo, nimepakia abiria.
Mm.
Narudi washikaji ndio wananiambia bwana mama yako amekuja, mama Salama amekuja kwa jazba hapa, kuna nini? Mbona kama mtu kaja kakasirika hivi?
Mm. Na wale wanafahamu kinachoendelea?
Washikaji zangu wanafahamu, kwa nini wasifahamu?
Eh.
Kwa sababu wanajua kabisa mimi yule mamangu yaani nipo naye ndo nakaa naye, na wanajua kabisa kwamba kwa sababu ni watu ambao mimi washikaji zangu nitawaficha nini?
Mm.
Nishashirikisha kwenye swala langu la harusi, bwana mimi Mama Salama ndo anasimamia swala langu. Kwa hivyo walikuja pale basi wakaniambia bwana mama yako amekuja hapa, mbona kama kamaindi bi mkubwa?
Mm.
Yaani kaja kwa jazba, kuna nini? Nikamwambia bwana ukifika uende nyumbani.
Mm.
Kwa mimi nilipotoka moja kwa moja tu nimefika nyumbani, kufika pale bwana, Mama Salama kama mwenyewe ulivyoshuhudia pale.
Mm.
Anifukuza kakasirika, ondoka, ondoka bwana, mimi sikutaki kukuona, sitaki ugomvi na mama yako.
Amekasirika.
Mama yako amekuja kwangu mimi anataka sijui ugomvi, sijui anipige, sijui kama ananitisha kuniloga tena, mambo hayo mimi sitaki jamani. Yaani mambo kama hivyo kwamba kunifukuza kwa sababu ya bibi mkubwa.
Mm.
Umeona kama mimi nilivyomfuata mama, si kwamba nikapandwa na hasira sasa, kwa nini imekuwaje mama yangu tena anafanya vitu gani jamani, watu tushatulia.
Sasa kabla ya huko hatujafika, labda utueleze ukiachana na habari ya ndoa, ni mipango ipi ambayo ulikuwa umeipanga na Mama Salama na wewe mwenyewe unajutia kuona Mama Salama anakukataa na labda kuna mipango yenu inaweza ikaota mbawa?
Mipango ipo mingi, lakini sema mengine siwezi kuweka hadharani hapa. Lakini
Vitu vingine siri.
mambo mengine secret wanasema. Kwa hiyo kidogo siwezi kuongea mbele ya kamera, lakini mambo mengi tu kuhusu mama, ni mambo mengi tumepanga, lakini kubwa swala la ndoa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ndoa kwanza ndio kikubwa ambacho hii swala la ndoa mimi naongea tu mbele ya hadharani, mbele ya kamera kama hivi, kwa sababu nataka nioe nifunge ndoa na Husna soon hapa.
Mm. Mm.
Nafikiri tu itakuwa wiki ijayo, kwa sababu Ramadhani nafikiri Mungu akijalia hapa itakuwa tarehe 22 au 23. Kwa
Unataka kufunga ndoa na Husna, lakini kuna mke wako wa zamani Latifa analalamika kuwa hakupewa talaka. Vipi kwa hiyo habari ya yeye kupewa talaka? Au mnafunga tu alafu baadaye mtajua kitakachokuwa?
unajua si Waislamu ndugu yangu.
Mm. Mm.
Si Waislamu bwana.
Mm.
Mimi nimepita kidogo hata madrasa kidogo ni kwa mbali.
Mm.
Kwa kuna kidogo nafahamu sheria za dini.
Mm.
Yule anaposema mimi mke wangu sijampa talaka, lakini tumeachana.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na akisema sijampa talaka ni uongo. Mimi yule nimempa talaka, talaka moja. Sio Islamu uko na mwanaume unampa talaka tatu, ni kwamba tayari ushaachana naye kabisa.
Kabisa.
Talaka moja ni ile, yani unampa kama onyo, unaposema kama kwenye mpira unatoa yellow card, kadi ya njano kwamba ni kadi ya onyo.
Hilo kadi. Mm.
Kwa hiyo nilimpa talaka moja, nimempa akajifunze ni onyo.
Mm. Mm.
Anaposema sasa sijampa talaka anakosea, nimempa talaka onyo akajifunze na bado sijamrudia.
Mm. Kumbe umempa onyo ila haujamkataa.
Na bado kuna kukataa na kumpa mtu onyo ni kama usimemkataa akajifunze kwanza akajirekebisha akiwa sawa, lakini mwana mtu ambaye bado ajirekebishi, mtu bado tabia yake ile, basi mimi nikamwambia bwana nimwache kabisa afanye mambo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naongea kabisa kwamba yule nimeachana naye.
Kwa hiyo
Kama anataka talaka tatu, kama anavyosema sijampa talaka, sana sema sijampa talaka.
eh,
Anyway, kwani talaka si maandishi tunaandika, mbona fast namuita ustazi.
eh,
Na tena ina haja sio ustazi.
mm.
Naandika tu mwenyewe bwana, kwa mwanamke huyu nimemwacha kwanza leo sio mke wangu tena, nampa, nitampa. Niachana naye.
Mm. Ina maana hata yeye mwenyewe alipokula anajua kwamba amepewa, yani amepewa onyo,
Kwamba tayari kwamba akajifunza, lakini bado mtu abadiliki. Kwa hiyo mimi tena kikubwa ambacho ndo
ila anajua kwamba bado anapendwa.
kumpenda kwamba mimi kumpenda yeye, mimi sidhani kama itakuwa kweli bado kabisa kwa moyoni.
Mm. Maana unajua hii chokochoko zote zinasababishwa na huyu binti Latifa. Kama umekaa chini ukaangalia ukagundua kabisa yote yanasababishwa na Latifa.
Na mimi najua iko kitu. Naelewa.
Labda ukaribu karibu wenu, labda vitu fulani fulani ndio vinasababisha labda haya yote yanatokea bana. Mm?
Sasa ukaribu wetu sio karibu gani? Kwa sababu
Lakini kipindi Latifa yuko mbali, mbona mlikuwa mnaendelea vizuri na mama yako, japokuwa kuna mambo ya hapa na pale, lakini hakufikia mbali kiasi hiki.
sasa unajua kama unavyosema ndugu mwandishi, mambo yote yanatokea kweli kwa ajili ya yule mwanamke Latifa.
Mm.
Yaani yeye ndo anaenda kupambisha mambo, anaenda kwa sababu yeye na bi mkubwa wangu ujue lao moja.
Mm. Mm. Moja. Mm.
Bi mkubwa yeye anamkubali sana yule kule Latifa.
Mm. Adui yake lakini.
Kwa sababu ni mtu ambaye adui yake, lakini bado wanashirikiana kwenye mambo yao.
Mm.
Sasa hivi naona kama wamekuwa marafiki tena. Hasa anachukua habari zangu mimi anaenda kupeleka kule kwamba labda mimi simhudumii mtoto, hasa analeta matumizi hapa, anaishi tu vizuri kule na Husna, sio anataka wafunge ndoa, sio nini, kama hivyo.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku sasa yule mwanangu nitaachaje kumhudumia ndugu yangu?
Lakini na wewe unahudumia mtoto au ni
Namhudumia, nampelekea tena hela matumizi vizuri bwana, kila wiki napambana nampelekea hela.
mm.
Lakini bado na isitoshe kama sidhani kama hizo hela zenyewe kama anaweza kutumia kwa ajili ya mtoto, mambo mengine anatumia kwenye mambo yake yeye itakuwa.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mimi siangalii swala hilo.
Mm.
Ndio maana kuna kipindi nikang'ang'ania, kama unakumbuka, niling'ang'ania kwamba mtoto mimi nikae naye mimi kipindi kile, kwa ajili ya issue hiyo, kwa sababu nimesikia anakaa tu mageto huko na kwanza yule anajiuza, sijui kwa anajua mwenyewe anakaa mageto, mwanangu anakaaje naye huko geto.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaona
Sasa unamwambia nini Mama Salama? Akuelewe vipi? Yaani wewe akuelewe vipi Mama Salama?
Mama Salama ni mamangu, bado nampenda.
Mm.
Namwambia mbele ya kamera asikie nampenda, bado nampenda kama mamangu, namheshimu sana, namthamini.
Mm.
Kiasi kwamba mimi naamini kama alikuwa ni hasira tu pale kaongea kunifukuza vile, ndio maana mimi nikaona sitaki, ngoja nisibishane naye sana niondoke.
Mm.
Najua nitakutana naye baadaye, tutaongea, tutaweka sawa, tutamaliza, lakini bado mimi ni mtu ambaye namheshimu na mthamini kiukweli.
Mm.